Hii mambo ya hii pombe haramu hapa kwa hii area ya Belgut.
Hofu imetanda kwenye eneo la mpaka wa Tana River na Garissa kutokana na mzozo kuhusu mpaka. Kulingana na wakazi wa eneo la Kilindini, wadi ya Kinakomba kwenye kaunti ya Tana River, viongozi wa Garissa wamekuwa wakichochea fujo kuhusu mpaka huo, wakidai kuwa mpaka kati ya kaunti hizo unapaswa kuwa mto Tana. Wakazi hao wanadai kuwa kufikia sasa serikali ya kaunti ya Garissa imeanzisha mradi wa uwanja wa ndege chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa jeshi bila kuwahusisha wakazi wa eneo hilo, hali ambayo inachochea uhasama.
Mimi chenye nilikuwa nataka kuongea kwa National Lands Commission na pamoja na Wizara ya Lands wahakikishe kuwa wameingilia hili jambo, wahakikishe wametatua hii issue ya ardhi. Kwa vile ukija ukiangalia katika mpaka wa Tana River na Garissa, kila sehemu unaona kuna unyakuzi wa ardhi. Ukija ukiangalia Tana River na Kitui kuna hiyo shida. Ukija ukiangalia Tana River na Lamu kuna hiyo shida.
Hakuna project ambayo inaweza fanyika bila public participation. Lakini cha kushangaza ni kwamba tumeona construction inayofanywa hapa hawa jirani imeingia mpaka Kilindini village ambao inanyakura ardhi ya shule, hospitali, imepitia almost 100 km from kupitia kufika hospitali, ambao hapo wanatushikilia kiasi kwamba watoto wetu hawawezi pata mahali ya kujenga nyumba juu sababu ardhi yote kama wananyakua.
Mpaka wa Tana River na mpaka wa huku Garissa ni mto. The river cannot be the boundary between Tana River County and Garissa County because the river do change the course. Leo mto unakuwa hapa, kesho mto unahama, kesho kutwa mto unahama. Sasa inamaanisha kuwa mto ukihama ukiingia Garissa pia mpaka ni huko. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo naomba viongozi wa Garissa County waache kuchochea wananchi.
Kuna haja ya vijana eneo la Ngomeni.